Fanya unavyoweza.
Mama, kweli unachokisema?
Ndiyo, maana nimechoshwa na maswali yako.
Basi tulia, ila usiogope.
Nani zaidi kati ya mama na watoto? Nani zaidi kati ya baba na mama?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Nani zaidi kati ya mama na watoto? Nani zaidi kati ya baba na mama? Nani zaidi kati ya mama na watoto? Ah, nani ni zaidi? Ah, hapo ndo sijapata. Dunia inaenda kasi, kizazi cha sasa ni mwendo kasi, hawana miko hata kidogo kwa wakubwa ama wazazi wao. Ona miko imeisha, watoto wanavyoishi na wazazi wanasema kizazi hiki hakisikii. Watoto nao wanasema wazazi wanaishi miaka ya kizamani. Sasa sijui itakuwaje na nini zaidi kati ya watoto na wazazi. Nani zaidi kati ya mama na watoto?
Ah, shogangu, karibu tupo.
Asante shogangu, mbona una mawazo mawazo?
We acha tu, si unajua tena mwanangu bado anaumwa.
Kwani sasa hivi yuko wapi? Yumo ndani?
Ndiyo, kapumzika, lakini hali yake bado haijabadilika kabisa.
Pole sana. Wewe unahangaika na mgonjwa, mimi nahangaika na mtoto mkorofi kweli.
Kwani Keirini hajaachaga tu ukorofi wake unataka kuniambia?
Ndiyo shoga yangu, yule mtoto mkorofi kweli. Na ndiyo kwanza ameanza.
Nani ni zaidi? Ah, hapo ndo sijapata majibu. Dunia inaenda kasi, kizazi cha sasa ni mwendo kasi, hawana miko hata kidogo kwa wakubwa ama wazazi wao. Ona miko imeisha, watoto wanavyoishi na wazazi wanasema kizazi hiki hakisikii. Watoto nao wanasema wazazi wanaishi miaka ya kizamani. Sasa sijui itakuwaje na nini zaidi kati ya watoto na wazazi. Nani zaidi kati ya mama na watoto? Nani zaidi?
Kati ya baba na mama, nani zaidi kati ya mama na watoto? Kalaboi tena K-Sister, nani zaidi? Kila mtu ni mkaidi. Kwa hivi vitimbwi, nani atakuwa mshindi? Wapo wazazi wanatesa watoto waliowazaa, wapo watoto wanatesa wazazi wao. Ah, nani ni zaidi? Ah, hapo ndo sijapata majibu. Dunia inaenda kasi, kizazi cha sasa ni mwendo kasi, hawana miko hata kidogo kwa wakubwa ama wazazi wao. Ona miko imesha, watoto wanavyoishi.
Mama,
Niambie mwanangu.
kuna kitu mimi kinanichanganya.
Kitu gani hicho?
Hivi mtu akifa huwa anaenda wapi?
Hivi mwanangu Ruki, unahisi kwamba mtu akifa anaenda wapi?
Sijui, ndio maana nimekuuliza mama.
Wewe umetoka tu juzi kuumwa, umeanza kuongelea mambo ya kufa. Yanatoka wapi?
Basi mama, naomba unijibu, nilikuwa sina maana mbaya.
Cha kwanza, mtu akifa anaenda mbinguni, na kule mbinguni uwage kuna makundi mawili, watenda mabaya na watenda mema.
Aha, inakuwaje sasa hapo?
Kinachofuata hapo ni hukumu, watenda mabaya kwenye moto, halafu watenda mema peponi.
Sawa mama, nimekuelewa. Hivi mama, we mchawi unamfikiriaje?
Viboma vipo wazi, kwa maswali hayo jaza mwenyewe.
Sawa mama, kwani wakati wewe unanizaa baba alikuwa Tanzania au alikuwa nje ya nchi?
Na hapo nataka kugundua nini? We mtoto, takuchapa.
Sawa mama, we nichape tu. Na vipi kuhusu bibi? Mbona kila siku ananifuata usiku?
Rukia, umeanza kuvuka mipaka. Bibi yako si amekufa miaka 5 iliyopita nyuma?
Sawa mama, najua amekufa, lakini mbona anakuwa ananifuata ndotoni?
Naona huo ugonjwa uliokuwa umeugua sio malaria, na kama ilikuwa ni malaria basi ilikuwa ni 90.
Sasa mama, nataka nifanye nini ili ujue maswali yangu ni ya kweli?
Fanya unavyoweza.
Mama, kweli unachokisema?
Ndiyo maana nimechoshwa na maswali yako.
Basi tulia, ila usiogope.
Nani zaidi kati ya mama na watoto? Nani zaidi kati ya baba na mama?
Da, kumbe mama mwenyewe muoga. Sasa hapa atakuwa ananiamini kila nitakachomwambia.
Ona miko imesha, watoto wanavyoishi, na wazazi wanasema kizazi hiki hakisikii. Watoto nao wanasema wazazi wanaishi miaka ya kizamani.
Ngoja nikamrudishe mamangu, maana kakimbia ovyo.
Sasa sijui itakuwaje, na nini zaidi kati ya watoto na wazazi? Nani na wazazi wanasema kizazi hiki hakisikii. Watoto nao wanasema wazazi wanaishi miaka ya kizamani. Sasa sijui itakuwaje, na nini zaidi kati ya watoto na wazazi? Nani zaidi kati ya mama na
Rafiki yangu Keilini, najua una changamoto unayopitia. Nataka nikupe dawa. Kuanzia leo mama yako atakupenda na kukufurahia.
Ni kweli unachokisema itawezekana?
Ndiyo, inawezekana.
Basi kama ni hivyo nitashukuru sana. We nipatie hiyo dawa, mi nitafanya unavyotaka.
Sawa, nakupatia ila kwa sharti moja.
Masharti gani hayo?
Aduh, bobo. Wajib paham itu.
Kuanzia sasa natumaini mama atanipenda. Kwisha habari yake.
Kalaboi tena K-Sister, nani zaidi? Kila mtu ni mkaidi. Kwa hivi vitimbwi, nani atakuwa mshindi? Wapo wazazi wanatesa watoto waliowazaa, wapo watoto wanatesa wazazi wao. Ah, nani ni zaidi? Ah, hapo ndo sijapata majibu. Dunia inaenda kasi, kizazi cha sasa ni mwendo kasi, hawana miko hata kidogo kwa wakubwa ama wazazi wao. Ona miko imeisha, watoto wanavyoishi na wazazi wanasema kizazi hiki hakisikii. Watoto nao wanasema wazazi wanaishi miaka ya kizamani. Sasa sijui itakuwaje, na nini zaidi kati ya watoto na wazazi? Nani zaidi kati ya mama na watoto? Nani zaidi kati ya baba na mama? Nani zaidi kati ya mama na watoto?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnala ulioingia.
Aduh, bobo. Wajib paham itu. Aduh, bobo. Wajib paham itu. Aduh, bobo. Wajib paham itu.
Zaidi kati ya mama na watoto? Nani zaidi kati ya mama na watoto? Nani zaidi kati ya baba na mama? Nani zaidi kati ya mama na watoto? Nani zaidi we? Ooh, ah.
Kwa kweli Rukia, matokeo nimeyaona, dawa ni nzuri sana.
Je, uko tayari nikupe sasa masharti?
Ya, we dondosha tu.
Kesho hakikisha umsalimii mama yako unapoamka asubuhi.
Sawa, na kingine?
Ushinde mchana bila kula na usile chochote mpaka giza linapoingia.
Aduh bobo. Wagye fa bi tv nanso.
Mbona unanitazama hivyo? Unanipandishia kibesi?
Dunia inaenda kasi, kizazi cha sasa ni mwendo kasi.
Kwenye hili la kula hapo umefeli, maana mi napenda kula. Na usichokijua mimi nina akili nyingi kukuzidi wewe. Kwanza dawa sikuitumia.
Mama yangu.
Una uhakika ukuitumia hiyo dawa?
Ndiyo, nilikuwa na kupima tu akili.
Kwa hiyo ulikuwa unanicholesha Keilini? Kwanza mama yako huyu hapa.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii.
Kairini, nataka nijue aliyeniwekea upupu jana, maana tunaishi hawa wawili, mimi na wewe. Sijui umenielewa?
Lakini mama, mi sijui kinachoendelea.
Wewe zombi haujui. Sasa huu mwaka utakuwa ni wa kwako. Nisipoyapata haya majibu utaniambia.
Dunia inaenda kasi, kizazi cha sasa ni mwendo kasi, hawana
Sasa hebu ona, kumbe dawa umeitumia alafu unaniongopea.
Nisamee, nimeteleza.
Umeteleza wapi na ni lini?
Unisamee wapi? Nimekukosea nini?
Basi acha mamako aendelee kukutesa.
Kunitesa wapi? Alikwambia nani?
Kwani mimi sioni kinachotokea?
Huo niombea.
Dunia inaenda kasi, kizazi cha sasa ni mwendo kasi, hawana miko hata kidogo kwa wakubwa ama wazazi wao. Ona miko imeisha, watoto wanavyoishi na wazazi wanasema kizazi hiki hakisikii. Watoto na
Aduh bobo. Wagye fa bi tv nanso.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii.
Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Nani ni zaidi? Hapo ndo sijapata majibu. Dunia inaenda kasi, kizazi cha sasa ni mwendo kasi, hawana miko hata kidogo kwa wakubwa ama wazazi wao. Ona miko imesha, watoto wanavyoishi, na wazazi wanasema kizazi hiki hakisikii. Watoto nao wanasema wazazi wanaishi miaka ya kizamani. Sasa sijui itakuwaje na nini zaidi kati ya watoto na wapo wazazi wanatesa watoto waliowazaa, wapo watoto wanatesa wazazi wao. Matabaka tabaka yamezidi ndani ya familia zetu, mala huyu timu mama, mala huyu timu baba. Wengine wanalisi mikoba ya uchawi kutoka kwa babu, wengine wanalisi mikoba ya uchawi kutoka kwa bibi, mala wengine kugombania urithi, wazazi wangali